Si waendesha taxi, si waendesha gari za utalii, si mama ntilie, si bodaboda, si mwenye duka la tungule, si mwenye duka la rejareja, si mkulima, si mtu mwenye ardhi yake, si mvuvi. Hakuna ambaye hakupigwa katika miaka mitano hii. Kazi yetu ni kukamuliwa kila siku tozo na kodi mpya. Uongo kweli? Sasa ungetegemea miaka mitano hii, na yeye anajinasibu na kujisifu, lakini nakuzenye kimebadilika nini miaka mitano hii? Unatutajia maghorofa, hivyo kazi ya rais ni kuwa mkandarasi. Lakini maghorofa haya yamemnufaisha nini mwananchi wa Zanzibar? Ikiwa wewe kama alivyosema Abduni, kila mtu analia njaa, na ingelikuwa njaa kwa wananchi wote ukasema nchi nana kama nchi Mwenyezi Mungu kalikaipa kila neema, nchi tajiri kwa rasilimali, lakini watawala mafisadi wanatumia utajiri huo kujinufaisha wao, familia zao, mashemegi zao, wakwe zao na marafiki zao. Na tazameni nyie, mnamuona katika sakali hizo nilizozitaja, mnamuona Mzanzibari mwana kindakindaki? Hamumuoni. Leo familia imeshika kila kitu, kila kitu. Wewe mwananchi una mahanika. Na katika hili niwaambie, mpaka wengi hatuna ajira, vijana wamesoma wamebakia majumbani, maisha magumu, wazazi waliojinyima wakasomesha watoto wao ili waje wanyanyue katika maisha yao, wametumia walichotumia kusomesha watoto, wamebakia ndani wanangoja kufunua kawa alichopika mama, hakuna msaada anaoleta kwa sababu hana ajira aliyoipata. Kinyume chake, mmeona miaka mitano hii ajira za Wazanzibari wanatolewa wasiokuwa Wazanzibari kuja kupewa nafasi hizo. Wazanzibari wao kazi yao ni kusagwa kila pahala, ondosha darajani, vunja vibanda vyao vya biashara, vunja maduka yao, hamisha hichi, hamisha kile, chukua ardhi kila pahala, unamfukarisha wananchi wa Zanzibar. Sasa tu mnataka kuendelea na rais wa namna hiyo nyinyi? Mnataka kuendelea na rais wa namna hiyo? Anazungumzia neema, kumbe neema anazozungumzia ni zao na familia. Na watazameni maisha yao, tizameni biashara zote wanazozishika. Serikali nzima imegeuzwa mlango wao wa duka.